Kwenye tukio la mahafali ya 15 ya Chuo Kikuu cha St. John jijini Dodoma, Novemba 21 mwaka huu, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Yohana Msanjila anatoa taarifa kuhusu ugunduzi wa kisayansi uliofanywa na mmoja wa wataalamu wake wa sayansi asilia kwenye kutafuta tiba ya tatizo la tezi dume.
Tunafurahi kukutambulisha mhadhiri wetu Dr. Shadrack Madulu wa Kitivo cha Sayansi Asilia na Tumizi, ambaye kwa kushirikiana na wanasayansi wenzake kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela wamefanikiwa kugundua dawa ya kudhibiti na kuponya kabisa magonjwa ya tezi dume.
Taarifa ya kupatikana kwa dawa hii ilisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, hususan makundi sogozi mwishoni mwa wiki iliyopita. Tatizo la tezi dume linadaiwa kuigharimu serikali ya Tanzania kiasi cha shilingi bilioni 46 kutibia wagonjwa na ni miongoni mwa magonjwa yanayoongezeka kwa kasi.
Kwa sasa tumepokea dawa ambayo inaitwa Uriphytol. Hii ni kwa ajili ya tiba lakini pia na kinga kwa ajili ya tezi dume. Sasa tangia hii dawa imetangazwa rasmi, ni wazi kwamba kuna mwamko mkubwa sana wa wateja ambao wanaitafuta hii dawa. Kwa hiyo kwa siku takribani 5 kumekuwepo na kukimbizana sana juu ya hii dawa. Kwanza ni kuwapongeza Watanzania wenzetu ambao wameweza kuja na hii tiba kwa ajili ya tezi dume, lakini pia na kuonyesha wazi kwamba kuna watu wanaweza kufanya bidhaa nzuri pia inayoleta matokeo kwa wagonjwa. Lakini sasa tunapoendelea kupokea feedback, kwa sababu tayari watu wameshaanza kutumia, kwa hiyo tutapata majibu zaidi kwamba ni kitu gani kinatokea kule, hususan kwa wale wenye tatizo la moja kwa moja, kwa sababu hii Uriphytol ilivyotengenezwa ni wazi kwamba ni kinga lakini pia ni tiba, kwa sababu wanatumia sasa wengine mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Sasa tutapata majibu zaidi baada ya muda huo kupita, lakini mwamko ni mkubwa sana sana kuonyesha wazi kwamba wamepokea hii taarifa ya kwamba kuna dawa inaitwa Uriphytol.
Serikali ya Tanzania bado haijatoa tamko rasmi kuhusu kama dawa hiyo iliyogunduliwa nchini imepita katika taratibu zote zinazotakiwa na kwamba ni salama kwa watumiaji. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa serikali waliozungumza na Azam News wameahidi kutoa tamko kuhusu dawa katika siku za karibuni.
Ivona, ndio maelezo umeyasikia hayo kuhusu hiyo dawa ya Uriphytol. Lakini hebu tuangazie nini kina, kwanza tezi dume yenyewe ni kitu gani, halafu na inasababishwa na nini? Kwa kuanzia tu ilivyo ni kwamba wataalamu wanaeleza kuwa kila mwanamume anazaliwa na tezi dume. Na tatizo la tezi dume linaanza pale tu inapotanuka. Hapo ndio tatizo lenyewe linapoanzia. Na tezi dume yenyewe inapatikana kwenye shingo ya kibofu cha mkojo cha kila mwanaume. Na kunakuwa na chembechembe hai ya tezi dume ikikua bila kufuata utaratibu ndio inakuwa
Inatanuka.
inatanuka. Naam. Na tatizo la kutanuka kwa tezi dume inawapata zaidi ya nusu karibu ya wanaume wote. Kwa hiyo ni watu wazima. Kwa hiyo hiyo ndio hali inavyokuwa. Hebu tuangazie dalili zenyewe sasa za tezi dume. Dalili ya kwanza ni kibofu cha mkojo kuwa kinauma. Halafu dalili nyingine ni kufunga kwa njia ya mkojo, lakini kunakuwa na maumivu ya mifupa na hasa chini ya mgongo, kiuno na mbavu, kushindwa kumudu tendo la ndoa, na pia kuna swala la tumbo kujaa gesi mara kwa mara. Haya ndio dalili hizi za tatizo hili la ugonjwa wa tezi dume. Ukumbuke Ivona, ugonjwa huu umekuwa na umaarufu sana sasa hivi, vifo vingi vinawakuta watu kwa sababu hawapimi na vitu kama hivyo.
Umri
Wataalamu wanasema ichukuliwe hatua ya kupima mara kwa mara, hasa watu wanapofika kwenye umri wa kukua
angalau miaka kuanzia mingapi? 45 hivi.
45 hapo 50 kuendelea mbele.
I see.